Ni aje, mimi naitwa Mr. Ma Promo. Imekuwa siku nzuri sana na tuko Mwanza kama unavyotuona, tuko na sister yangu hapo umetisha, hongera.
Asante.
We ni mbaya aisee.
Shukrani.
Ni kiuhalisia mimi nilivyosikia unafanya kibao kata Mwanza, nikajua kwamba unajua Mwanza sio watu wa hivyo sana, lakini umejaza watu wamefurika sana. Baada ya kuona hii umejisikiaje?
I'm happy sana. Yeah, nimefurahi sana.
Najua ulijua kwa sababu uliuza vijora pia.
Yes, yeah.
Ulitegemea hichi kilichotokea leo.
Yeah, kwa waga naanzaga kufanyaga kuuza vijora ndo najua show yangu itakuwaje, kwa nakuwa na uhakika.
Yes, na uhakika na unachofanya.
Yeah.
Mimi naomba nikuulize hili swali. Idea hii ilikuwaje? Ukawaza kuwa unafanya hicho unachofanya kwa sababu umekuwa ukifanya daa sana na sehemu nyingine, lakini sasa hivi Mwanza.
Njaa tu. Hela inatafutwa kimtindo wote, kikubwa ipatikane. Wizi sio mzuri. Kwa hiyo tuna force. Tuna force.
Kwa njaa nilipelekea hicho.
Njaa sio nzuri. Tanzania angekuwa kwetu matajiri, nini angekuwa na hela nyingi sana. Kwa sasa hivi nimekaa kwenye AC kali naangalia tu. Ila njaa, kwa lazima tu force.
Sema pia wewe mrembo sana.
Shukrani.
Ila naona alijua hilo.
Amna, mimi naona tu kawaida sababu nikiweka urembo kichwani sifanyi kazi.
Utaanza kufikiria vitu vingine.
Sifanye kazi bwana.
Hongera sana.
Asante sana.
Yes, ni idea nzuri lakini pia inaingiza chochote kitu, maisha yanaenda.
Yeah, alhamdulillah.
Yes. Unaona kwamba kuna sasa hivi kuna kwa level uliyofikia wewe, kuna haja kupambanisha na wengine ambao wanafanya hizi vibao kata kwa namna unavyojiona wewe?
Lakini mimi na imani hivi vitu vyangu ninavyofanya mimi vitu nafanya mimi mwenyewe kozi hivi vitu sijaanza leo. Nakumbuka nilianzaga na Pasha Nyonga toka 2022 sikosei. Ya, toka 2022 mimi nafanyaga hivi vitu vyangu. Sema nilikuwa nafanya tu vile vya kawaida. Fanya tu ile kawaida tu, naalika tu nauza tu labda marafiki zangu, nini tunakutana tuna enjoy. Hivyo naalika tu wangu tunakutana tuna enjoy. Nilikuwa nafanya kila mwaka mara moja nakumbuka. Lakini sasa utafutaji unavyozidi na unaona kabisa kwamba na opportunity nyingine ukitoa biashara zangu kwamba na njia nyingine ya kupata hela lazima niitumie.
Kama kufanya hiyo.
Yes.
Yes, kwenye hizi kazi zenu na ile ugomvi wa hapa na pale na nini, kuna namna ambavyo inajenga, inaongeza au ni basi tu?
Mi uzuri mi waga sigombanagi na mtu. Mi sigombanagi na mtu. Mi nawaga nafocusigi sana na mambo yangu. Mimi nafanyaga sana mambo yangu. Hata watu wananifuatilia wanaelewa. Mimi najigi sana na vitu vyangu. Mimi sio mtu kwanza hata kumuongelea mtu, yani siwezagi, sio mambo yangu.
Ulisha kufika hatua ukakata tamaa kabisa, labda ukakatishwa tamaa na nini, na unajua kwenye maisha na mambo mengi yanaongelewa, ilishawahi kutokea hivyo?
Hiyo kitu sio mimi tu. Mimi na imani hiyo kitu ni kila binadamu ambaye yani amevuka miaka 20 na kuendelea. Ni lazima apitie changamoto za maisha.
Ambazo wewe pia ulipitia.
Kila mtu, hamna mtu ambaye hajapitia. Mimi nimepitia changamoto. Mimi changamoto zangu zilikuwa za hadharani jamani. Nipitia changamoto toka kipindi kile cha Mange Kimambi, kitasa cha fualia hewa. Kitasa yeni. Akatoka Mange bali sasa basi niko mwenyewe niko busy bado tena kitasa ndo kitasa. Kitasa ndo ishakuwa kitasa. Kwa end of the day nimeona acha tu nitumie hilo jina langu kupata riziki kuliko nilitumie tu alafu tena bila sababu yoyote.
Yeah.
Yeah.
Lakini unahisi umaarufu unakuja na mambo hayo ambayo unayasema ni umaarufu ndo unasababisha, au kama hata ungekuwa mtu wa kawaida bado ungekuwa unakutana nao?
Mimi kwa sababu sio maarufu.
Au umaarufu nao
Napenda nikwambie mimi hivi vitu huwaga nafanya tu mwenyewe. Asante mama yangu, asanteni. Karibuni.
Unavyoongea na wateja wako
Of course, unajua ni mtu ameacha shughuli zake.
amekuja
Leo ni Jumanne, kesho kazini. Siri bado amekuja amenifuata. I'm happy na enjoy after na huu ni mji wa watu.
kabisa, na hii ni saa 9 hii
Hii ni Mwanza ujue.
kabisa, sio dai sio Kigamboni.
Yes. Yeah, yani hii ni Mwanza. Yani kwa hiyo alhamdulillah kwa kweli.
Watu waelewe hiyo kabisa kabisa kabisa.
Namshukuru Mungu.
Kati ya vitu ambavyo ningependa kukuuliza, wewe ni mwanamke, ulikuwa unaona kile ambacho Wema anakipitia na akawa ye mwenyewe akawa anasema bana, mimi nimeshafika wakati ambao hata siamini kama nitakuja kupata mtoto. Mungu amefanya aliyoyafanya kwa kudra zake, amepata mtoto. Ulivyosikia hizo taarifa ulijisikia?
I'm happy because mimi ni mwanamke. Yes.
Uliona ni
Yeah, I'm happy sana, yani sana sana. Au watu wamkuzie mtoto wake na inshallah Mwenyezi Mungu akimjalia apige dabu ya haraka haraka. Au atamjalia. Mwenyezi Mungu tunaambiwa hivi, Sisi tunaomba, tunafanya, lakini kuna kitu kinaitwa muda, na hakuna mtu yote anayejua muda wake zaidi ya Mwenyezi Mungu. Mungu ni kila kitu. Mimi naamini sana kwenye Mungu, yani ukishamtegemea Mungu basi kila kitu kinawezekana.
Kabisa. Kwenye haya maisha.
Yes.
Bado unapumua ya.
Yeah. Yani Mungu bwana. Mungu ni kila kitu. Ona hapa sisi tunaongea.
Kabisa.
Kuna mtu ukute mchana alikuwa mzima, saizi kafa, ghafla yuko hospitali. Yaani kwa hiyo ni Mwenyezi Mungu, yani Mungu, yani mimi jamani, na imani sana na Mungu sababu kuna mengi amenipitisha na amenitobolesha. Kwa mimi na Mungu.
Ukiona watu wanakuja na maneno ya pale bana, mtoto sijui mbona hatukuona mimba mara nini, wago na
Hasa nikwambie kitu. Unajua mitandao ina mambo mengi. Alafu watu wa mitandao huwezi kumkataza mtu chochote ambacho anataka kusema. Hauwezi kumkataza mtu chochote ajisikia kucomment. Kuna mtu mwingine anaweza akacomment kitu kibaya ndani ya nafsi yake, anajua kabisa ya kwamba hapa nakosea, lakini ndo kishaamua kufanya, sijui umenielewa, huwezi kukataza.
Nakuelewa.
Lakini kikubwa kwamba maanzali Mwenyezi Mungu yupo na kitu kipo, watu tumekiona. Mtoto unajua kuna vitu, kuna mimba, kuna mtoto, kuna maradhi, sio ukimwi. Ukimwi mtu anaweza akauficha akakaa nao hata miaka 40 mtu asijue kama anao. Mimba ifichiki, mtoto anakuwa yule. Wanasema mtoto hakuna, mtoto anaenda anakuwa. Sijui umeelewa. Mwanza sema ana mimba, ana mimba, lakini sio mtu kazaa.
Kabisa kabisa.
Haya, watu wana roho mbaya. Dada watu miaka na miaka wamemtukana yeye. Haya, Mungu huyo kajalia, kaleta neema yake.
Bado wako.
Hawataki. Haya basi, mtoto anaenda anakuwa. Alafu tunakuta mtu mwingine mwanamke kabisa, yani mwanamke eti ndo anasimamia kwa kitu.
Nadhani mimi ndo maana nikakuuliza kiuhalisia, hata wewe mwenyewe kinakushangaza.
Hapana, sio mimi, kila mtu bwana. Mtu mwingine ndio anakuambia anaongea tu au anaongea anasema ili afurahishe tu watu kwamba mimi nimekuwa tofauti, lakini mwenyewe anajua ndani ya nafsi yake kwamba ana appreciate.
Walitakiwa kumwacha afurahie.
Ya, umpumzishe kwa sababu mwenyewe kapumzika, mwenyewe kapumzika. Hadi mitandaoni pia mwenyewe kaamua ajipumzishe. Kwa hiyo amwache kwanza.
Unahisi ilikuwa ni wakati sahihi kumposti labda mtoto?
Jamani, kwanza kachelewa. Mimi mimba yangu na nilichelewa kujua mimba yangu, ila nilivyoijua tu, nimeijua leo leo hiyo hiyo nishaipost.
Hakuna cha kuchelewesha.
Hapana, kwa sababu ile nimeipata kwa sababu ya ukuu wa Mungu. Na mpaka nimezani kuwa Mungu, mpaka kijana anakuwa ni mkuu wa Mungu.
Watu wanasema kuna husda.
Usda zipo tu toka mama zetu ana mimba, mbona tumezaliwa tunakuwa jamani. Usda mamangu tu anatongozwa na babangu, watu wataki yale mahusiano, tayari usda. Mpaka nimepatikana.
Yes.
Usda ikwepeki, hata ufanyaje labda ufe.
Kabisa. Ukiona wanawake wenzako ambao pia wote ni wapambanaji, wewe ni mpambanaji, unajua hustle na kila kitu. Let's say kwa mfano ilivyokuwa Gigy na Mashalavu wanapishana maneno, wanafanyaje mtandaoni. Binafsi ile situation wako unaichukuliaje?
Sasa mimi sio mzuri sana wa kuongeleaga watu. Nimemwongelea Wema kwa sababu kitu chake am happy. Kwa hiyo siwezi napa nikakaa nikaanza kumwongelea Masha, Gigy, atakuja utaniuliza nani, utaniuliza nani. Sio mpenzi, yani sio vitu vyangu kuongelea watu ya.
Sio vitu unavyovipendelea.
Kikubwa kama tupo kwenye jambo langu na imani mambo yangu mimi yatapendeza zaidi kuliko kuongelea watu.
Yes. Yes, yeah.
Yeah.
Lakini yule ambaye ulikuwa na beef naye au tusimtaje, tunambrandi au sasa hivi mko sawa?
Mimi ni mtu ambaye simuongeleagi mtu yote kwenye vitu vyangu. Simuongeleagi mtu kwenye vitu vyangu. Angalia au sikiliza interview zangu zote. Siongeleagi mtu mimi.
Nataka kumpa mtu airtime.
Sio nampa ya time, yani mimi niko busy na focus na mambo yangu. Kama hapa tumekuja kwa ajili ya kibao kata changu, kwa ajili ya biashara yangu. Why tumuongelee mtu mwingine kwa ajili ya biashara yake? Ina maana naua biashara yangu napeleka biashara ya mtu.
Ya mtu mwingine.
Kwa mimi hapa niko busy na biashara yangu mimi binafsi.
Kwa hapa tutegemee kibao kata kingine labda huku kanda ya Ziwa au ni utapeleka sehemu nyingine?
Kibao kata na kibao kata tarehe 1 Jumatano ijayo, Small Planet Sinza, Dar es Salaam.
Da hiyo.
Kwa sababu nilikuwa China, nimetoka China nimeenda Malaysia, nimetoka Malaysia nimerudi hapa, nimerudi kama na wiki moja hivi au wiki mbili, nimerudi tu nimekuja hapa. Hata Dar es Salaam sijapumzika kwa sababu nilishaitwa huku kikazi. Na hapa kwenyewe pia natakiwa tena tarehe 1 nina kazi pia, nishakula hela matajiri.
Yes. Na male huko China si nini ilikuwa ni kibao kata.
Yes.
Watu walijiuliza sana na mimi nilizipata hizo. Hivi kweli huko kuna watu wanaenda kuangalia kibao kata si nini? Itakuwa na unajua zile wakaanza kuweka maneno, itakuwa nawapeleka tu wadada kuwafanyia labda biashara 1 2 3 4. Ulizisikia hizo nadhani na pia comment uliziona.
Ina maana kama kule nafanya hivyo, huku nafanya hivyo.
Unasema
Huku nafanya hivyo na huku pia nafanya hivyo.
Mimi nipo kwenye opportunity ya kupambana na njaa yangu. Nipo kwenye kupambana na maisha yangu na riziki yangu. Yaani sio huko naweza nikaenda sehemu yoyote kutafuta riziki. No matter mtu akisema kitu chochote, yeye wakati anaongea mimi tayari na riziki yangu naingiza. Kwani siwezi kuacha kuingiza riziki kwa sababu wewe unasema. Mimi ni mtu ambaye nasemwa sana, lakini wenyewe wananiona kabisa mimi sijali kusemwa. Sina muda.
Ushavuka swala la kuongelewa.
Utaongea tu, kwani ukiongea una
Lakini leo hii umeifanya kibao kata kinaenda worldwide tuseme sasa.
nafika mimi mwezi wa 7 naingia Dubai, naingia Oman. Yaani mimi naenda.
Wewe. Tusije tukakukuta Marekani wewe.
Kikubwa sitofika Maka basi.
Ila kwingine huko wanakuona sana.
Ah, huko kawaida sisi watu wana enjoy. Maka tu na Madina ndo zambi, lakini huko kwingine kila mkashangaa tu mnaniona.
Kitasa anafika.
Mimi na enjoy na watu wangu.
Sema hongera sana.
Asante.
Mimi nimekusikia pia kwenye kipindi unasherehesha pale unasema kwamba bana kanda ya Ziwa kuna wanaume ambao wanaonesha wana mahera, wanawazawadia wapenzi wao labda magari makubwa, pesa kwenye maharusi wanatoa nyingi. Ni kweli hiyo picha na wewe kuna namna ambavyo inakuchanganya, unasema hivi hao hela wanazitoa wapi?
Sasa wewe mimi usinigombanishe na matajiri zangu.
Wa migodini.
Mimi sitaki kunigombanishe na watu wangu kwa sababu mimi ni mfanyabiashara nishakuwa na ninafanya kazi na watu tofauti tofauti. Kwani siwezi nikamuongelea mtu unavyotaka wewe. Najua unachokitaka, huwezi kukipata.
Hapana, nimeuliza sio kwa ubaya.
Yes. Umejua niko hapa kwa sababu ya hao hao. Sijui umenielewa. Ile nilikuwa nasema tu kwa ajili kunogesha biashara yangu. Biashara inakuwa ina game, ina mimi biashara yangu ina michezo, ina game, yani ina vitu vingi sana.
Yes.
Ili watu wa enjoy, unaweza kutembea kama hivi. Tumetoka kucheza, mara watu wamekula keki kidogo, mara tunacheza, mara tunacheza. Yani hivyo ni vitu vya kawaida vya kuchangamsha tu biashara yangu.
Lakini unahisi kuna wanawake ambao wako nje ya kanda ya Ziwa, kuna namna ambavyo wanatamani sasa wakiona zile, kwa sababu pia sasa hivi wanapromotiwa sana, kuna namna wanatamani kwamba jamani nimpate huyo tajiri na nini hivyo, unajua tena
Mimi narudia tena, mimi sio mzuri sana kumuongelea mtu. Naomba nielewe. Yeah, kwa sababu yani uko kwenye mtu yoyote, wewe dili na mimi.
Au si
Yeah, yani wewe pambana na mimi.
China tunaenda lini tena?
China ametoka juzi, China nitakuwa na show China mwezi wa 10.
Mwezi wa 10 pia unarudi.
Yes.
Hongera sana dadangu.
Asante.
Yes, kwa hiyo mimi ni kushukuru sana na lakini biashara nyingine pia zinaendelea.
Nashukuru Mungu ya kweli.
Unawezaje kulani vitu vyote kwa wakati mmoja?
Na timu, ya na timu. Kwa sababu kama hivi nilikuwa nazurura ofisini kwangu na watu wananisimamia nyumbani pia na familia.
Una timu umeshatengeneza.
Yes, yani nina vitu vingi lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, vyote najua kukava, yani vyote najua kucheza navyo.
Kabisa.
Yeah.
Hivi waga upo kwenye ndoa au hujaolewa?
Na mahusiano.
Ila ndoa bado.
Yeah, ila na mahusiano.
Na kuna namna ambavyo unaona dalili za ku
Nina mahusiano ambayo nayaamini na nayapenda sana. Yeah.
Mimi ni kushukuru ongea na watu wako wa Mwanza namna walivyojitokeza. Ongea.
Jamani watu wangu wa Mwanza, sauti sina kwanza kwa sababu nilikuwa na kazi ya kutaka kujaribu kuongea kama nyinyi. Nilikuwa sijajua kama Kisukuma ni kazi hivi. Nimeongea Kisukuma kwa nguvu mpaka sauti sina. Asanteni sana watu wa Mwanza. Jamani nawapenda. Asanteni sana sana. Nilikuwa nimekuja nimejaribu, lakini mapenzi mlionionyesha appreciate nawapa kubwa sana. Asanteni sana. Mwenyezi Mungu awabariki. Na imani nitarudi tena, tutaonana tena na tena. Nawapenda. Asanteni kwa mapenzi yenu.
Nikushukuru sana.
Sawa.